Okay, vile mnajua ni Gaucho, mwanasoja wa Raila Odinga, moja wa disciples wa Raila. Najua mimi si mfuasi wa Raila, mimi ni disciple wa Raila, na iko wafuasi na iko wale wanafuata tu, but mimi ni disciple wa Raila Odinga. Iko yale nataka kuongelea kuhusu hii mambo ambayo juzi imetrend, ya kwamba wengine wanaombea Raila Odinga kifo kutoka kwa upande wetu opposition. Hiyo ni Gachagua na timu yake wakiomba, waliweka bloggers waweke ya kwamba Raila Odinga amefariki. Pia kwa upande wetu ya Wajaluo wale wako na interest kuchukua nafasi ya baba, ama wanaona ya kwamba baba akikosa kukua wanaweza chukua hiyo mantle ya baba kutufikisha mahali ambayo wengine wanasema au ni Joshua. Nataka niwaambie ya kwamba ukisoma story ya Joshua, hakuna mali story yote ya Joshua iko. Joshua iko tu ya kwamba Joshua alichukua watu akapeleka kwa Kanani. Hatujui kama walifika, hatujui kama walikunywa asali, but story ya Moses kwa Biblia watu wengi wanaelewa. Raila anaweza kuwa Moses, but story yake bado iko na haitawahi isha na haitawahi futika. Lakini story ya Joshua ambayo inasemekana Mungu alimpea nafasi ya kupeleka watu Kanani, Mungu hakuweka nao iye covenant na watu wa Israeli. Lakini Moses Mungu aliweka naye covenant na aliweka na yeye ile nini yake na watu wa Israeli. The same na Raila Odinga. Raila Odinga Mungu alimwekea covenant na Wajaluo na Kenya kwa ujumla. That's why Raila Odinga akigonjeka watu wanaongea. Akikasirika watu wanaongea. Akirigiwa kura watu wanaongea. Watu wamekuwa president hapa, hata Uhuru juzi aligonjeka akakuwa mnono kama ni kama anakula baking powder ile ya mandazi. Watu waongei. Ingekuwa ni Raila Odinga watu wangekuwa na post picha zake ya kwamba health yake ni mbaya. Inamaanisha Raila Odinga ana control hii nchi. Mimi nataka kusema kwa wale wana hata opposition wale wanaombea Raila Odinga kifo. Na watu wetu kwa Wajaluo wale pia wale wanaona ya kwamba Raila Odinga kwa akikosa kukua wanaweza chukua nafasi yake. Naongea na watu wetu wa Jaluo, please musisahau mali Raila Odinga ametutoa kama jamii. Hiyo musisahau. Raila Odinga anaweza kuwa na weakness yake kama binadamu, lakini musisahau sacrifices ambayo Raila Odinga amemake kwa sababu yetu na kwa sababu ya nchi hii. Sisi Wajaluo hakuna mtu alikuwa ametuheshimu katika nchi hii. In fact, watu walikuwa wakiongea mambo ya presidency, walikuwa wanasema Raila Jaluo hatujatahiri, hatuwezi kaa kwa meza ya presidency. Lakini Raila Odinga kuanzia Odinga family na Raila Odinga akatuweka in 2007, 2006 ndio wakina Uhuru wote walistuka, kwani huyu Mjaluo KA anataka kukaa kwa meza ya presidency? Hawakuamini akina Kalonzo, na tukakuja na tukapigana tukashinda election ya 2007. Hakuna Mjaluo anaweza tufikisha mahali Raila Odinga ametuweka, na hakuna mtu ambaye anaweza weka Kenya mahali Raila Odinga ameweka. Na mimi nataka niwaambie, muombe Raila Odinga azidi kukua, kwa sababu iko watu wamewekana kuanzia huko Luo Nyanza. Raila akikosa leo, iko watu wako na uchungu na viongozi wengine, wale wako kwa viti na wale wako kwa viti. Yenye Raila Odinga kama yuko leo, watu wanapigana Luo Nyanza mbaya. Western Kenya the same, iko watu wako na shida na wale wako kwa viti, ambayo kama wana Raila Odinga anaweza kosa leo, watu wanakimbizana mbaya. Coast the same, iko wale wako na shida na viongozi wa Coast, ambao Raila Odinga kama akikosa leo, hiyo ni mbio. Hii Nairobi iko watu wako na shida na wenzao. So Raila Odinga ndio peace na amani katika nchi hii. So ule anaombea Raila Odinga kifo, angalia kama unapenda hii nchi na angalia kama unajipenda. Na kwa Wajaluo wetu wale wanasema ya kwamba Raila Odinga akikosa leo eti wanaweza chukua hiyo nafasi ya Raila Odinga, hiyo ni kujidanganya. Raila Odinga ni kama Ondeto. Raila Odinga ni kama Ondeto, hata ni zaidi ya Ondeto. Ondeto alikufa miaka ngapi? Na leo watu wa Legio Maria wanaomba kwa huko kwa Dukwero na wanapata usaidizi. Raila hata akikufa leo hii bado tutatoka kuenda kwa hiyo matanga yake, na tutaomba kwa hiyo matanga yake, tutalala kwa hiyo matanga yake na tutapata usaidizi mahali tunaenda next. So ule anafikiria ya kwamba Raila Odinga eti kifo yake itapea wengine nafasi ya kupata na nini, mnajidanganya. Raila tumuombee azidi kukua, na mimi nasema baba Raila Odinga, Mungu azidi kukua na yeye na azidi kumlinda, kwa sababu leo Raila Odinga akikosa kukua leo, Watu wa Mount Kenya, Kikuyu land wanaomba Raila Odinga akufe ili wapate vile wanapambana na William Ruto. Unaona? So wewe kama wewe ni Mjaluo ama wewe ni mtu fulani ambaye anaombea Raila Odinga kifo, wewe tayari ni adui yetu kwa sisi kama jamii na sisi kama wafuasi ma disciples wa Raila Odinga. Na hata kama ukuwe ni mbunge mgani ama ukuwe wewe ni nani ama ukuwe ni kiongozi mgani kutoka Nyanza ambao anaombea Raila Odinga mabaya, wewe tayari automatically wewe ni adui yetu. Unaona? Na mimi nataka kusema ya kwamba youth, naomba youth katika nchi hii, wale wanajiita Gen Z, endeni mtafute story ya Raila Odinga. Mjue Raila Odinga alipigania nini, alisimamia nini, na mababu zenyu ndo alifanya hii nchi kuwe hivi. Mamama zenyu ndo walikataa hii nchi kakuwa nini. Hii story ya kazi ambayo vijana wanalia wanatoka university, ni mababu zenyu ndo walikuwa na Raila Odinga akileta agenda walikuwa wanapinga, ili ingetusaidia. Raila Odinga akiongea mambo ya industries walikuwa wanapinga. Hata hizi mabarabara ambayo mnaita Thika Road na nini, hii ni plan yote ni ya Raila Odinga. Raila Odinga akijenga Thika Road ambayo vijana wengine hawajui, famili zenyu walisema Raila Odinga Wajaluo hawana mali, eti Raila Odinga amekuja kuvunja mali yao. Leo mko na Super Thika Highway. Hii mambo ya expressway, Raila Odinga ndiye alipea Uhuru Kenyatta na government Uhuru idea ya kujenga expressway. Hii mambo ya railways kutoka hapa mpaka Malaba, hii barabara ilikuwa itoke hapa iende mpaka Malaba, itoke hapa iende mpaka huko Vanga. Raila Odinga ndiye alikuwa na hii plan. Raila Odinga amekuanga na plan ya nchi hii, lakini mababu zenyu na mama zenyu walikataa wakisema Raila Odinga ni dikteta, Raila Odinga hana agenda ya nchi hii. Leo hao ndo wanakuja kulalamikia Raila. So Raila pia Odinga ni binadamu. Hata Yesu Kristo wakati watu walimkataa, that's why hajairudi mpaka leo. Alijaribu kufanya miracles, watu wakampinga. So lastly, nikirudi kwa story ya Nairobi,